Feti, nisikilize. Feti, nisikilize. Sawa, mimi naye tushaachana. Na chanzo cha kuachana mwenyewe nakijua. Sawa? Sasa nisikilize, mimi sitaki mambo mengi. Kipindi tupo kwenye mahusiano umeniomba vitu vingi sana. Ninachotaka mimi kuja kukifuata kwako ilo godoro, ilo godoro nilokuonga. Ilo godoro nilokupa. Sawa?
Godoro gani? Godoro gani wewe kaka ulionipa mimi? Nilikuomba.
Na kufuata sasa hivi.
Gani nilikutana na chini? Hamna godoro. Godoro hamna, nimeshakwambia godoro hamna. Wewe fanya mambo yako, tumeshaachana, kila mtu afanye mambo yake.
Nikifika maneno na unaongea unaweza kuyaongea.
Nimekwambia godoro hamna.
Na kukimbia kwako basi. Sawa?
Njoo, njoo kama unataka.
Nakukimbia. Afadhali nimekukuta ndugu yangu. Unaweza kuongea ulichokuwa unaongea kwenye simu? Sio unanishikia kiuno na kuuliza wewe unaweza kukiongea ulichokuwa unakiongea kwenye simu?
Kwani unataka nini?
Nataka vyovyote unavyotaka wewe.
Tumeshaachana, kila mtu afanye mambo yake.
Nisikilize, sio kama hivyo. Sio kama hivyo, kulikuwa na swala tu la kuelewana, tukamalizana. Sio lazima tutoleane maneno makali kama hayo. Sasa mimi chizi mwenzako nimechenjeuka. Ngoja nikuonyeshe uchizi. Sikiliza, tulia. Tulia, tulia, tulia.
Unajua nitakuta kelele ya mwizi.
Tulia, wewe ita kelele mimi mtaani kwangu hapa mama. Mtaani kwangu. Leti na hilo la marejesho.
Ya watu.
Nisikilize, la marejesho ndio nalitaka mimi kwa sababu vitu vyangu vina thamani.
Tumesha simu yangu.
Hebu tulia. Hebu tulia.